Kuwaza mimi sijawahi fikiri, sijawahi kuwaza mimi sijawahi fikiri.
Ni hakika kabisa huwezi kupigana vita na adui usiyomjua. Ukisoma kitabu kile cha Yakobo ile sura ya 4 fungu la 7. Yakobo 4:7. Biblia inasema basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atafanyaje? Naye atafanyaje? Kumbe kumpinga shetani, ukimpinga shetani ukazijua hila zake, ukajua na njia anazozitumia kufunga maisha ya watu, ukajua ni kwa nini maisha yangu hayasogei. Kwa sababu mwanadamu, Mungu hajamuumba mwanadamu kuishi maisha ya ovyo, kuishi maisha ya magonjwa, kuishi maisha ya laana, kuishi maisha ya mateso. Tangu mwanzo Mungu alimuumba Adamu na Hawa. Biblia inasema akamwekea bustani, maana yake alimwandalia mafanikio. Sema amina. Sema amina. Maana yake Mungu alimuumba mwanadamu, kabla ya kumuumba mwanadamu alianza kuumba mafanikio. Hello. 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 Nafikiri hapo utapata picha kidogo. Nitazungumza sana juu ya hatima za watu. Majini yalikuwa yakiamka kwetu, hata kwangu, yanasema nyie ni matajiri sana. Nyie ni matajiri. Alafu nikiangalia maisha tunayoishi hayafanani na nini? Na utajiri. Anafahamu bishop pale, makamu bishop wa jimbo la Kigoma. Alifika nyumbani. Tulikuwa na nyumba kubwa sana. Ni nyumba ya kwanza kwa ukubwa pale kijijini. Baba alijitahidi kwa gharama zote, anafanya uganga nchi nzima ya Tanzania, amezunguka na nje ya nchi. Mwanza hapa alikuja akakaa karibia miaka 3 anafanya uganga. Akapata pesa akaja, tukahangaika kujenga nyumba. Nyumba ilijengwa zaidi ya miaka 3 taratibu. Imefika kiwango fulani tumepiga bati karibia bati 100 na kitu. Ilikuwa ni nyumba ya kwanza kwa ukubwa pale kijijini Kasura Mimba. Lakini sikiliza, ilitokea wapi? Chanzo cha uharibifu kilianza wapi? Nitawaelekeza. Sema amen. Sema amen. Kwa sababu kuna maneno aliyotamkiwa na lile jini baada ya kuwa amekataa agano la ndoa ya kimwili. Nitakufundisha hapa namna jini linavyoweza kuchukua sura ya binadamu likavaa mwili na likawa na mahusiano na mtu. Haleluya. Kuna watu wanadhani kuwa ni scenario tu za maigizo. Hapana, hivi vitu vipo, ni halisi. Sema halisi. Sema halisi. Kwa sababu majini ni viumbe halisi, wapo, ila wanapatikana katika ulimwengu wa roho. Bila macho ya rohoni huwezi kuona. Na ndio hawa wa viumbe au roho waliosimamia maisha ya watu na kuharibu hatima za watu. Unaishi maisha sio ya kwako. Sikiliza, Biblia inasema kwa kitabu cha Yeremia ile sura ya kwanza fungu la 4. Biblia inasema kabla sijakuumba nalikufanyaje? Nalikufanyaje? Twende taratibu. Kabla sijakuumba nalifanyaje? Kabla hajakuumba, maana yake inatupa maana kwamba kabla hatujaumbwa Mungu anatujua. Sawa eh? Ana design aina ya mtu fulani nataka kumuumba. Huyu mtu maana yake akishaumbwa sasa, kabla hajaumbwa Mungu anamjua, maana yake anamuandalia mazingira ya kuumbwa kwake. Sema amina. Anamuandalia mazingira ya kuumbwa kwake. Kwa hiyo yeye Mungu ndo atajua na hatima yake iwe ya namna gani. Sio, unanielewa vizuri? Kwa sababu yeye ndio amemuumba, hamuumbi hivi hivi, anamuumbia na hatima. Watu wanasema haya unayatoa wapi? Kaulize kwa Yesu Kristo. Kasome kile kitabu cha Mathayo ile sura ya 2. Tunaona watu fulani, lilikuwa ni kundi la wanajimu. Tutaangalia kwenye Isaya pia 47:13. Tutaona ili kundi la wanajimu. Sema amina. Sema amen. Kuna wataalamu wa kujua hatima za watu. Na kuna wataalamu wanajua kuiba hatima za watu. Na watu wengi wameibiwa hatima zao. Yaani unabaki unatembea ni kama kopo. Hatima yako ameishi mtu mwingine. Huwa anawaambia watu wanapoenda kutafuta mafanikio kwa waganga au kuzimu, Freemason, hawaendi kutafuta pesa. Wanachoenda kutafuta ni hatima. Si unanielewa eh? Unanielewa vizuri?
Kuna watu hawajaelewa. Unaelewa vizuri? Nisomee kile kitabu cha Isaya. Niende na muda haraka haraka. Isaya 47. Isaya 47. Anzia mstari wa 8. Ndio. Inasemaje?
Sasa basi sikia haya,
Sasa basi sikia haya,
upendaye anasa,
wewe upendaye anasa,
ukaaye na kujiona salama,
ukaae na kujiona salama.
wewe usemaye moyoni mwako, mimi ndiye, wala hapana mwingine zaidi yangu mimi.
Wewe unasema moyoni mwako, mimi ndiye, wala hapana mwingine zaidi yangu mimi.
Sitaketi mfano wa mjane, wala sitajua kufiwa na watoto.
Mstari wa 9.
Mstari wa 9. Lakini mambo haya mawili yatakupata katika dakika moja, siku moja:
Anasema hivi, lakini mambo haya mawili yatakupata katika dakika moja, siku moja.
kufiwa na watoto na ujane yatakupata kiasi kitimilifu.
Kufiwa na watoto na ujane yatakupata kiasi timilifu.
Uchawi wako
Sikiliza, uchawi wako.
ujapokuwa mwingi.
Kumbe uchawi upo, haukuanza leo. Mwambie jirani yako uchawi haujaanza leo. Kuna watu wawili tu ndio wanaongea, wengine ni wachawi ete. Mwambie hivi, uchawi haujaanza leo. Au kuna wachawi huyu mtu washughulikie kwanza. Sema amen. Kwa sababu wachawi ndio kazi yao kuja kuroga mikutano. Nimekutana na hizi kesi nyingi sana. Wachawi wao wanaingia katikati ya kundi wakisikia, sikiliza, kabla bishop hajatangaza kwamba tutakuwa na Shilo, wachawi wanajua katika ulimwengu wa roho. Wana rada za kichawi. Wanajua itafanyika kongamano hapa. Sikia, kuna mkuu wa anga, hilo pepo linaitwa Lishomiri, huwa linasimama, linasimamia utawala wa anga. Linaachilia mashambulizi. Ndio wanaenda kwa waganga, waganga wanakuja wanatengeneza matambiko, wanasoma dua, wanaachilia maneno, wanasema tunafunga anga. Ndio maana nilitamani kwanza nijue kuna waombaji hapa. Kuna waombaji hapa? Wako wapi waombaji? Nyosha mkono hapa juu. Nyosha mkono hapa juu. Kwa sababu lazima, sikiliza. Sikiliza. Ili tuone matokeo ya kongamano hili, lazima anga lipasuke. Sema amina. Lazima anga liachilie baraka zako. Sema amina. Sema amina nyingine. Ndio maana ikafika wakati mtumishi wa Mungu Daniel akaanza kuomba. Kusoma kile kitabu cha Daniel ile sura ya 10, 12. Anasema akaanza kuomba, ukianzia mstari wa kwanza. Anasema tangu alipotia ufahamu moyo wake kuomba, Mungu alikuwa ameshamjibu. Halo, halo, halo. Kumbe majibu huwa yanaandaliwa hata kabla hujaomba. Yamkini majibu yako yapo, lazima uyapokee kwa jina la Yesu aliye hai. Lazima uyapokee kwa jina la Yesu aliye hai. Lakini sikiliza, malaika anakuja anamwambia Danieli, lakini yule mkuu wa anga, mkuu wa Uajemi alizuia maombi yako, akanipinga siku 20 na ngapi? Sikiliza, siku 21 yanazuiliwa maombi yako. Sasa wewe unaomba siku mbili tatu umechoka. Mwaka mzima unakula viazi tu na chips mayai hapa mjini, hata kufunga na kuomba utakutana na majibu yako kweli? Hauwezi kukutana na majibu yako. Biblia inasema tangu enzi za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, na wenye nguvu ndio watakaoingia. Sema amina. Sema amina. Haikuwa kazi rahisi kubomoa ngome ya kwenye familia, ngome ya ukoo, mpaka kuteketezwa na moto. Ukiingia YouTube napatikana Davista Mata Media, ukiingia Promova TV, ukiingia Reshe TV ya Burundi inapatikana, ukiingia Steven Majaliwa TV utanipata, shuhuda mbalimbali, mafundisho, neno la Mungu, Steven Majaliwa TV pale. Ukiingia subscribe, share na comment. Sema amen. Utakutana na madhabahu ya ukoo wetu iliyokuwa imezuia baraka zetu. Baada ya kujua kwamba kuna malango yamezuia, kwa nini haya mapepo yalikuwa yanasema sisi ni matajiri na wakati tunakufa maskini? Hata unga wa kula kwa siku ilikuwa ni shida baba. Tumeishi maisha ya mateso. Tunaitwa wachawi kila tunakoenda. Tumetoka Ujiji tukahama, tukafukuzwa. Tunakimbia ni wachawi, wachawi. Tunajiuliza huu uchawi tumeupataje? Mbona sisi mara nyingi ni waganga tu? Haleluya. Na tupo kwa ajili ya kusaidia watu. Lakini ndani kwa siri kuna agano la uchawi tulikuwa nalo. Na ndio maana mganga ni mchawi mzuri. Watu wanaenda kwa waganga kufunga maisha ya watu. Nitakufundisha amen.
Haleluya, haleluya. Anasema tupata mstari 10, umeutumainia ubaya wako, umesema hapana anioneaye. Hekima yako na moyoni na maarifa yako yamekupotosha, nawe umesema moyoni mwako, mimi ndiye, wala hapana mwingine zaidi yangu mimi. Waganga ndio huwa wana kiburi cha uchawi na uganga. Yaani mtu akiwa mchawi ana kiburi, anaamini hakuna mtu mwingine aliyo zaidi yake, hakuna kitu kingine zaidi ya uchawi, anautumainia uchawi wake. Sasa hapa Mungu anasema ule mstari wa 11, kwa sababu hiyo ubaya utakupata. Hebu mwambie yule mchawi, ubaya unakupata leo kwa jina la Yesu. Hebu waambie watu wawili watatu, kila mbaya wako leo anapigwa kwa jina la Yesu aliye hai. Ukienda ule mstari wa ngapi pale chini, anasema wala hutajua kupoa kwake, na msiba utakuangukia, hutaweza kuuondoa, na ukiwa utakupata kwa ghafla usiojua. 12, simama sasa na uganga wako. Mwambie we mganga, simama na uganga wako. Waambie wale wachawi wasimame na uchawi wao. Waambie mimi nasimama na Bwana, sema amen. Daudi, sikiliza. Wakati Daudi anaenda kupigana na Goliati, Daudi kuna kanuni moja tu ambayo Mungu alimpa. Sema amina. Sema amen. Goliati kabla hajaenda kupigana na Daudi, alianza kwenda kwenye miungu yake. Biblia inasema akaenda kumlaani Daudi kwenye miungu yake. Unaelewa maana yake ni? Huwezi ukaelewa. Tunaposema kwenda kulaani, maana yake ni kumfunga. Sema kufunga. Sema kufunga. Maana yake nini? Kabla mtu hajaja kupigana na wewe mchawi, kwanza anaanza kukufunga nguvu zako ili apate nafasi ya kukupiga. Ili akija, moja, ngoja ni waga nafundisha kitu hiki watu hawaelewi. Moja, anafunga macho yako ya rohoni. Sio, unaelewa eh? Ili usimuone. Halo. Cha pili, anakudhoofisha nguvu zako. Sasa Biblia inatuambia huyu Mfilisti akaenda kumlaani kwenye miungu yao, akaenda kumfunga Daudi. Haleluya. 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 Ndio maana Daudi, kwa sababu anajua kanuni ya Mungu. Oh, kuna moja wana alipenda sana kwenye Hesabu 23:23. Biblia inasema hakuna uganga juu ya Yakobo wala uchawi juu ya Israeli, asema Bwana wa majeshi. Sema amina tena. Lakini kuna neno lingine pale kwenye Hesabu 22 tunaona wachawi walipotaka kwenda kufunga wana wa Israeli wasiingie kwenye malango ya mji wao. Sikiliza, akawepo mtu mmoja anaitwa Baraki. Sema Baraki. Sema Baraki. Akamwita mtu mmoja anaitwa Balaamu akiwa ni mchawi. Tunaposema Balaamu ni mchawi, akaitwa kuja kuwafunga wana wa Israeli. Sasa ngoja nikwambie, mambo haya yalikuwa yanafanyika gizani. Sema gizani. Tutajifunza hapo mbele giza ni nini. Kwa nini kuna ufalme wa giza? Sema amen. Sema amen. Sema amen. Tunaposema ufalme wa giza, maana yake ni ufalme uliofichwa wa siri. Na ndio maana wanavaa nguo nyeusi kwa sababu wanawakilisha giza. Halo. Wakivaa nguo nyekundu wanawakilisha agano la damu. Agano la nini? La damu linalohusika katika ufalme ule. Sasa kutoka Mwanza mpaka Urambo Tabora, mtu amepigwa nilimwambia mara nyingi, nikamwambia acha huo uchawi, njoo kwa Yesu anakupenda, lakini hakusikia. Akaendelea kufanya uchawi, akaendelea kufanya uganga. Tena bahati mbaya zaidi anatuchagulia tuliookoka. Kwa sababu gani? Wewe uliokoka ndio lango la familia. Wanajua familia imeokoka, sema amen. Haleluya. Haleluya. Sikiliza, nguvu za shetani haziwezi kushindana na nguvu za Mungu. Sema amina. Ukisimama kwenye nafasi yako utamwona Bwana. Sema amen.
Sema amina nyingine. Wakati huo tunaomba, tunasema Mungu shughulika na hii madhabahu ya ukoo. Wanajifunza kwenye kitabu hiki cha Waamuzi ile sura ya 6, wakati Gideon anatumwa na Bwana. Naomba uisome pale. Wakati tunamalizia naomba uisome haraka haraka. Anasema hivi, wazitazamao nyota, watazamao nini? Watazamao nini? Sasa kitu kinaitwa nyota wengi huwaga wakijui. Tutapata nafasi ya kujifunza kwa uchache wake. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Tunaposema nyota imebeba hatima ya maisha ya mtu. Lakini katika ulimwengu sisi wa kiroho hatuiti nyota. Kuna vitu tunaita karama, vipawa, kipaji au talent. There is talent. There is what? Kuna kitu kinaitwa star, talent, kipaji. Bwana Yesu asifiwe. Kuna destiny, destiny. Kwamba mtu fulani ana destiny. Hello? Hello? Sasa tunaposema vitu hivi vimefungwa kwenye eneo moja linaitwa nyota, hatima ya maisha yako. Ile sura ya pili hawakumuona Yesu. Sikiliza, hatima huwa inaandaliwa kabla ya kuumbwa kwako. Waliona nyota, hawakumuona nani? Wangapi tuko hapa? Wangapi tuko hapa? Hebu soma haraka haraka basi twende hapo. Maana na maandiko mengi kweli kweli. Ningepata wasomaji wazuri haraka. Nikisema andiko unalifunua alafu unakuwa makini.
Waamuzi 6 mstari wa ngapi?
Hata kwa kitabu cha Mathayo. Mathayo ile sura ya 2. Tunajifunza hapa wasoma nyota ni kina nani hao? Wajuao faraki.
Mathayo sura ya 2.
Anza mstari wa kwanza. Twende tu haraka haraka.
Mathayo sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza Biblia inasema.
Inasemaje?
Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi, zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema.
ndio, Nani alifika?
Mamajusi.
Mamajusi. Sasa watu hawaelewagi, wanasema ni mama yao na mijusi fulani hivi. Watu wanatafsiri hao mamajusi walikuwa mama yao na mijusi. Walikuwa watu waliofuga mijusi. Hapana. Tunaposema mamajusi ni wataalamu au astronomy. Astronomy ni wataalamu wa kusoma majira na nyota. Kila mtu hapa alipo kwenye elimu ya faraki kuna nyota za aina 12. Sema 12. Tena zimebebwa kama kabila la wana wa Israeli. Wako wangapi? Wako wangapi? 12. Sasa nyota zile zimegawanywa kwa mafungu mafungu, yana sifa zao. Kila nyota ina sifa yake. Tunaposema hatima ya mtu, kila mmoja hapa ana hatima yake. Sema amen. Hatuwezi kubadilisha hatima ya udaktari iwe ya ualimu. Sema amen. Maana yake kuna mtu aliumbiwa hatima ya kuwa daktari. Kuna mwingine ameumbiwa hatima ya kuwa mwalimu. Kuna mwingine amepewa kipawa cha kuhubiri. Na mimi sikuja kujua before, sikuelewa kama Mungu ameniumbia nini, ilinichukua nafasi. Sema amen. Sema amina. Sikiliza, kwa sababu kile Mungu alichoweka ndani yake, ndio maana alitaka kukibroke before, kubroke out our destiny. Alitaka acancel hatima zetu kwa sababu anaujua mwelekeo wa maisha yetu. Hallelujah. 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 Ashukuriwe Mungu wa mbinguni ambaye anaijua hatima yako na ataitimiliza. Sema amen. Sema amina nyingine. Hallelujah, hallelujah. Sikiliza. Anasema Yesu alipozaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi. Zimebaki dakika 4. Yesu alipozaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki. Tuliona nini? Kumbe walichokiona ni nini? Hii ni nyota ambayo mamajusi walikuwa wanaijua, wakiona nyota katika sifa za nyota, yale magimba ya nyota, sijui nini na nini ya nyota, malango ya nyota, walisoma wakajifunza, wakajua wakiona nyota ya aina hii ni nyota ya tofauti. Sema amina. Sema amen. Sema amina. Wakaiona nyota ya Yesu wakasema, yuko wapi mfalme wa Wayahudi aliyezaliwa? Sikiliza, hawa watu hawakuwa wamekuja tu kwa ajili ya kumwabudu au kumsujudia. Lengo lao lilikuwa pia baya katika ulimwengu wa roho. Sema amina. Sema amen.
Sema amen. Tutajifunza namna huko mbele nyota zinavyoibiwa, namna watu wanavyoharibiwa maisha yao. Nimekutana na kesi nyingi sana. Pepo linalipuka linasema tumechukua nyota yake, mmeipeleka wapi? Tumempa mtu fulani. Watu wanaendesha magari, wewe ni maskini, unaishi maisha nyumba inasema Mungu nihurumie. Watu wanaishi maisha yako. Ngoja nikupe ushuhuda kidogo. Dada yangu mimi. Sikiliza, dada yangu mimi yuko Mwanza mpaka leo ni mganga wa kienyeji mpaka leo. Wamebaki wawili tu hawajaokoka. Nani? Mama yangu mzazi na dada yetu huyu. Lakini wengine wote walichomoka. Sema amina. Sema amina nyingine. Huyu dada yetu akiwa anasoma shule ya msingi, amemaliza la saba, akapata nafasi ya kwenda kusoma chuo cha secretary. Anasomea usecretary. Alipopata ile nafasi akaenda kusoma. Wameshamtengenezea nafasi, akitoka pale ataenda halmashauri, atakuwa secretary kwa muda kadhaa, akiendelea na uzoefu. Akishaimarika wanamtoa pale, wanampeleka airport kufanya kazi airport. Sikia kilichotokea. Imebakia miezi 6 amalize shule, akapigwa mimba. Akapigwa nini? Mimba. Shule itaendelea. Shule itaendelea. Maana yake hatima yake ikafanyaje? Ikaishia pale. Na enzi hizo majina ya watu yalikuwa yanauzwa, jina lake likauzwa. Akalinunua dada mmoja, familia yake walikuwa na hela, yule baba akanunua lile jina. Yule binti akaenda kumalizia ile miezi 6. Akaenda kumalizia. Alipomalizia akapata ile nafasi ya halmashauri, akatumia jina lake, anaitwa Shani, mpaka leo anaitwa Shani. Akaingia kwenye nafasi ile, akafanya kazi. Leo anatembelea magari. Anatembelea magari. Anafanya kazi airport, anatembelea magari, anabadili nyumba anayoitaka. Lakini dada yangu ukifika nyumbani kwake anaishi maisha ya kuombaomba. Yaani anaomba Waislamu msikitini, aingie msikitini aombe Waislamu ndio wamsaidie kula yeye na watoto. Mwaka 2023 nimefika pale nikalia machozi. Nafika nakuta walimpa gofu liliachwa, gofu. Ndio dada yangu anaishi kwenye gofu. Hatima yake imeibiwa. Leo itarudi kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana arudisha nyota yako kwa jina la Yesu aliye hai. Kila aliyekamata hatima yako inarejeshwa. Sema amina. Sema amen. Haleluya, haleluya. Kuna watu hatima zao zimeibiwa. Unaishia kuchoma mkaa. Wewe ungekuwa mfanyakazi mkubwa, yamkini nafasi yako amekalia mtu mwingine. Hicho kiti chako unarudi kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna watu wamekalia nafasi sio za kwao, unarudi kwa jina la Yesu aliye hai. Wao wanaanguka, wewe unakaa. Sema amina. Sema amina. Sijasikia mtu mwenye akili sema amina nyingine. Tumeishi maisha ya mateso. Ile nyumba ilipigwa yote ikaporomoka. Mpaka leo wamefika matofali yaliyotoka kwa nyumba ile kubwa ndio tukajengea kanyumba kauani. Mama anaishi kama kichaa mpaka leo hivi. Ukienda nyumbani utalia. Utalia. Lakini ukimwambia mama okoka, njoo kwa Yesu, ni mzuri, anakupenda, atabadilisha maisha yako, hataki kusikia. Maisha ya mateso. Dada yangu ameuawa na majini na mizimu. Mwaka 2009 na 19 nimepita na mzika, anatembea na mahirizi, amehangaika kwa waganga. Tumepambana na mizimu lakini tulishindwa. Tumeenda kwa waganga wengine, sisi wenyewe akatushinda. Tukaenda kwa waganga wengine watusaidie, nao wakashindwa. Sikiliza, mganga ukimtegemea atakufa, ila Mungu hatakufa. Sema amina. Mtegemee Kristo aliye hai, maana anaishi. Sema amen. Baadaye tukaambiwa mganga ambaye angeweza kuwasaidia ni wa Sumbawanga, naye amekufa. Tumaini letu likaisha. Tumaini likaisha. Hapa ukinivua mwili hapa ni pale kila tumeteseka na kila aina ya mateso. Njoo kwa Yesu. Mpende Yesu. Usimwache Yesu. Yesu ni mzuri maana tumemwona. Sema amen. Yesu ni mzuri, mwambie asante. Simama kwa miguu yako. Oh, Yesu ni mzuri Baba, mwambie asante.
Yesu ni mzuri, mwambie asante.
We Yesu ni mzuri mama, mwambie asante.
Yesu ni mzuri, mwambie asante.
We mwambie, We mwambie, We mwambie, Wewe mwambie, We Yesu ni mzuri, mwambie asante.
Asante. Asante. Asante. Asante. Yesu ni mzuri, mwambie asante.
We Yesu ni mzuri baba, mwambie asante.
Yesu ni mzuri, mwambie asante.
We mwambie,
Asante.
Mwambie, Ye mwambie, Yewe mwambie, Yeye mwambie, We mwambie, We mwambie, We mwambie, We mwambie, Ye
Asante. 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 Asante.
Wewe mwambie, Na yule aseme, Kila mmoja aseme, Na wewe useme, Watu wote waseme, Kila mtu aseme, Wewe Yesu ni mzuri, mwambie asante.
Asante. Asante. Asante. Asante. Asante. Asante. Yesu ni mzuri, mwambie asante.
We mwambie, Ye mwambie, We mwambie, Ye mwambie.
Asante. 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 Asante.
Wakati umeinua mikono yako hapo juu, sema maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Wewe unanijua, maana wewe ndiye uliyeniumba ukaniweka duniani. Unaijua na hatima yangu, unajua na mafanikio yangu yalipo. E Bwana, kila roho iliyokamata mafanikio yangu, iliyokamata uchumi wangu, iliyokamata hatima yangu, iliyokamata baraka zangu, e pepo, mizimu, majini, nguvu kichawi, hazina nafasi, hazina nafasi ya kushikilia hatima yangu, uchumi wangu, nyota yangu, hatima yangu. Leo, leo nimemjua adui yangu aliyekamata na kuzuia mafanikio yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. We pepo, we pepo, mizimu, achilia, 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 achilia mikono yangu, achilia uzao wangu, achilia hatima yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na kila aliyekalia kiti changu, kiti changu, achia nafasi yangu, achia nafasi yangu, nafasi ya kielimu, nafasi ya kiuchumi, nafasi kwenye uzao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mizimu ya ukoo mliokalia mafanikio yangu, kuanzia leo mnaachia, achia, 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 achia. Washa moto, washa moto kwenye mizimu ya ukoo wenu, mizimu iliyokamata hatima yako, iliyokamata ndoto zako. Yapo mapepo yamezuia malango yako, baraka zako, mafanikio yako, uchumi wako. Kila ngome inaanguka kwa jina la Yesu. Achilia damu ya Yesu, mwaga damu ya Yesu kwenye uzao wako, mwaga damu ya Yesu kwenye mizimu ya ukoo wenu. Kamata malango ya ukoo wenu, yale malango, yale malango wamebaki kule, wanatoa kafara, wanamwaga damu, wanauisha miungu. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, bomoa malango hayo, bomoa, bomoa. Ndio, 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 ndio. Rinda rapa pa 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 pa. Kila pepo iliyokamata hatima yako linaachilia hiyo mikono. Kuna watu wameshikiliwa mikono yao, mikono yako imekamatwa, mafanikio yako yamekamatwa, kila unachokigusa kinaharibika, Kila unachokigusa kinakufa. Ukianzisha biashara haiinuki, maana wameweka malango, wamezuia, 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 wamezuia. Tuma moto, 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 moto. Hiyo nyota yako inarejeshwa leo. Kila aliyekalia mafanikio yako, alienda kwa mganga akachukua roho yako, akachukua nyota yako, anaishi yeye kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rinda rapa pa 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 pa. Rika pa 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 pa. Rinda rapo po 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 po. Rika pa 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 pa. Ndio, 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 ndio. Rinda rapa pa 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 pa. Rika pa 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 pa. Rika pa pa pa. Rinda rapa po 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 po. Hilo pepo lilokamata ufahamu, lilokamata ufahamu wako, limekamata ufahamu wako, limekamata hatima yako, limekamata uzao wako, leo linang'oka, leo linaachia, linaachia, linaachia. Amezuia uzao wako, wamesema hautazaa, hata ukizaa unazaa kwa operation, inatolewa kafara ya damu. Ninaachilia damu ya Yesu, inafuta hiyo operation, inafuta kwa jina la Yesu malango yote yaliyokamata hatima yako kwa jina la Yesu Kristo. Rinda rapos riko popo popo. Rinda rapa pa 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 pa. Rika pa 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 pa. Rinda rapo po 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 po. Rika pa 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 pa. Rinda rapo po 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 po. Ripa pa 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 pa. Yamkini ungekuwa mtu fulani, kuna geti limewekwa kwenye maisha yako, wamezuia usifike pale kwenye hatima ile ambayo Mungu amekuwekea. Damu ya Yesu inapita, inaenda kuangusha ile ngome ya mizimu, ngome ya ukoo, madhabahu ya ukoo, inaachilia. Damu ya Yesu inapita. Rinda rapa pa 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 pa. Baba, ninakushukuru, ninasema asante kwa neno lako ambalo umeliachilia katika mchana wa leo. Roho Mtakatifu, ninakuinua na kukutukuza. Baba, asante kwa sababu utaenda kuwafungua watoto wako. Kila mmoja atapokea muujiza wake sawa sawa na mapenzi yako. Baba, ninasema asante kwa neno hili katika jina la Yesu. Amen. Piga Yesu makofi mazuri.
Barikiwe sana. Amen. Hallelujah. Come on, kick your hand for Jesus.
Kama furaha, piga makofi kwa Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
I know something is going to happen.
Ninaamini kuna kitu kinaenda kutokea.
Amen.
Amen.
This is just an introduction.
Yaani huu ni utangulizi tu.
And I see that we're going to have a time to pray for the people.
Na ninaona tunatakiwa kupata muda kuombea watu.
But for this time, we are still